Khadija mwanangu, nimeshindwa kuvumilia yani mwanangu, yani nimeshindwa kabisa nikuelekeze. Yani kwanza hebu ngoja nikae mwanangu. Yani nakwambia, kwa hiyo mwanangu siku hizi unaisha maisha mazuri, mamako mikule atakula siri. Yani mwanangu nimekukuta umevaa vizuri, umependeza. Yani umebadilisha na nguo. He, Khadija mwanangu.
Ah, samani.
Khadija.
Samani. Umerudi kwa lipi hapa? Mbona sijakuelewa?
Nimemwacha Juma, nimemwambia vile nenda kuna kitu naenda kufuata pale kwa jirani. Nimemkimbia nikasema ya nini mimi nife na dukuduku la rohoni, jambo linikae hapa. TV inchi 60 mwanangu. Khadija. Yaani kwanza mwanangu, kwanza umenawiri, yani umetakata ngozi yako afu umepaka naye. Kakupaka nani?
Jamani.
Salama naye kapaka hivyo hivyo.
Vipi?
Yaani Khadija unajishau kwenye nyumba za watu kweli mwanangu jamani. Hivi Khadija. Unaringa na simu kwa kununulia.
Achana na mimi bwana, nini? Ndo haya ndo umeniajia au? Sikuelewi unajua. Au ndo Juma kakutuma? Uje hapo uniharibie siku tena kwa awamu nyingine. Si ndio? Mama, nakuheshimu basi. Jitahidi basi kutunza heshima.
Kwa Khadija mimi hutaki hata kuniona mama yako.
Sasa nikuona nigundue nini?
Yaani hivi nilivyokuja kujipendekeza kote Khadija hivi mwanangu, basi hata kama kuna vijichai hata vijimayai hata viwili niipe.
Niache bwana. Nijue tu kilichokuleta hapa njaa. Lo. Hamna, vimeisha.
Vyote nimeshakusamee mwanangu.
Vimeisha sasa nakupa nini? Wao ulikuja juu hapa. Na Juma.
Pale Juma, pale nimemwambiaje Juma nikifika namwashia yani Khadija mimi kukuchenchia wewe.
Kwa hiyo umetengeneza kule kwangu unabomoa.
Naanzaje?
Ah, nenda basi kwa ulikotengeneza. Kwa umemlizisha Juma uli mradi kujicharukia hapa mimi.
Hujajua tu Juma nilikuwa namzuga pale kwa sababu Juma anataka urudiane naye, bora uvomkazie.
Ewe bwana. Jamani. Nini? Jamani, vitu vingi hata ustahili kuona.
Hiyo picha umepiga naye.
Niache bwana.
Mnapiga paka picha na Salama.
Jamani. Tumetoka vizuri maana hili nalo.
Khadija usinifanyie hivi.
Aisee picha. Shemeji hapa ndo kama toka chicha shemeji. Nini wewe? Samani. Kwani kilichokuleta hapa ni hebu niambie.
Khadija kwa wewe unanifukuza mimi hapa nyumbani kwa watu hapa unaringa na hapo. Unanifukuza.
Wewe ungekuwa mstaarabu.
Sasa ndio maana ustaarabu nimemwacha yule ambaye umtaki, nikaja nikusikilize mwanangu. Mama Vintishi kanihadisia vyote kwamba wewe huku una
Sasa umeona sasa huyo ni nani sasa mimi kwangu? Huyo mama Vindishi kwangu mimi ni nani? Na kakuhadisia nini?
kwani wewe si mmepanga dili ili umchukue mume wa Salama.
Dilige?
Wala CSK nimezipata mnazo. Usizanie ukanizuga sijui nini pale, kwa najua unanizuga kwa sababu ya yule mume wako Juma. Ndio maana nikasema hapa Juma mimi nikifika njiani namkimbia. Sio tabia zetu.
Oi.
Nikamkimbia nikasema Juma asijue kinachoendelea. Mimi narudi kwa Khadija. We. Nipunguzie uparanta bwana. Sikubali Khadija.
Ni mradi umejiongeza kuja. Sasa ndo nataka nikueleweshe.
Nipe.
Yaani kwanza ulivyokuja umenikera wewe.
Achana naye Juma. Juma tatizo ile bichwa lake kama boneti au jiwe lile. Kuna yale majiwe makukuu yale la bichi ukienda unayakuta ndio bichwa la yule mume wako.
Sasa sio nakwambia hapa mambo yangu, nikisikia mama, umama unaisha. Japo wanasema mama utemwi, mimi na utema, sijali wala nini.
Wewe mimi mkwangu wewe mwanangu.
Wamama wa yale hapa mjini kibao tu.
Kwa kazi gani?
Ndio nishakwambia.
Kwa kazi gani?
Oho.
Haya nipe.
Sasa ngoja nikwambie. Kama ushakutana na huyo mama, maana mimi pale ulivyokuja, ulivyoniambia, oh, sijui mama nani, mama Vindishi, pale nilikuwa nakataa. Kiukweli kwa sababu ya yule kiberiti.
Nilikuwa nakuona tu mijicho yako kama unanikonyeza konyeza fu nikasielewi nijifanya na kaza. Mama Khadija unatoka jasho sijui na nini. Pale nivumilia lakini mwanangu umeniuma.
Nini mimi?
Kuniambia mimi naruka kwapa.
Tatizo umekuja kiolela olela, sasa mimi nataka nisemeje? Na licha hivyo bila kukuchamba vile, yule rafiki angejua si tupo pamoja mimi na wewe.
Bwana niachege niende.
Umeona sasa? Ndio maana mimi nikatumia zile plan nikuchamba uchambike ili juu yule ajue kama wewe unampendelea yeye. Ehe, ili mimi na wewe hatuelewani.
Mwanangu unaweza.
Kwa hiyo pale bicho lishaja. Juma.
Sasa naye basi wewe unaondoka siku moja moja unakuja nyumbani unaniletea hata chochote kitu. Unakaa unajiwekea huku ngwi, unadhani mimi kule nyumbani jumba lote lile naishi peke yangu sina hata raha. Khadija usinifanyie hivyo.
Huo Uswahili ndo siutaki. Yaani toke mimi nitoke tena hapa nianze.
Kwa uzungu gani? Wewe sema tu unammende.
Ah, umekuja kwa kashfa au vipi? Nijue.
Wewe sema unammendea mimi Khadija, mimi na wewe mwanangu.
Ah, usijizugishe. Ah.
Kwa sababu huwezi mimi kunitoa hapa niende mtaani.
Khadija.
Mimi tena sio Mswahili. Hiyo level ishavuka mama. Sikufichi.
Mwanangu mpaka Kiingereza siku hizi unaongea nasikia nini sijui umwambiaje Juma ile go out.
Go. Don't touch me please. Mbwe zile. Ili ajue na mimi nipo juu. Sio Khadija yule alomjua yeye wa zamani. Mimi Khadija mwingine bwana.
Kwanza sasa umemweka pending. Nipe
Mbona Kiingereza kidogo kimepanda.
Ukika
Depending unaielewa. Waswahili wanashaanza kuelimika. Umeona sasa? Bila kuja hapa ungeelimika saa ngapi?
Kwa Khadija kile.
Depending unaijua. Sasa tuachane na hayo.
Kwa Khadija mimi Mswahili. Mimi Mswahili kazi yangu. Tena mimi Mswahili pase Khadija. Yaani kwa Uswahili mimi, mimi Uswahili ni siami Khadija. Yaani huo uzunguni watanisikia tu.
Basi nitakushindwa kama ndo hivyo.
Wewe mwenyewe
Basi mimi sikwambia, siongee na Mswahili mimi. Kwa sababu mwenyewe ushatendisha hapa kama ni Mswahili.
Sasa Khadija.
Mimi nitaongea vipi na wewe?
Yaani wewe kuongea na mimi tena uwezi.
Niache kwa sababu ushaanza kuongea masuala kwa Kiswahili.
Basi niambie mwanangu.
Siri yako basi. Siri yako shoga.
Yaani nguo hizi. Salama ndo kakushonea.
Habari gani hizo? Tunachafuana mama.
Mashallah, mashallah.
Tunachafuana.
Niambie mwanangu plani yako. Maana alikuja yule mama na ambaye bwana ananiambia umekalia nini? Umekalia nini hapo? Oh, unajua Salama si alimchukulia mume wake. Sana yeye ndo kaenda kumkomesha. Kama hujui ndo nakupa. Khadija wewe na wewe mwanangu una akili nyingi. Kwa mimi ile kukufukuza kana nilicheza vile.
Yaani kama ulicheza kama Pele, huwezi amini. Na vile kujilalisha mimi kule, kuumwa na siafu. Yaani pia nilicheza. Nilijua tu yule anajifanya mwana wa Yesu atakuja. Anajifanya mtakatifu kumbe mtakabifu. Mimi mbona nitamuonyesha?
Hey! Alo. Nikajua ndo
Ngoma iko ndani dada.
ndo mapenzi muda wote.
We, mpaka unajua kuna mapenzi mengine mama mpaka wanakera.
Ukwaziki. Ujisikii
Yaani najisikia vibaya, nitafanya sasa. Ila langu litatimia. Sasa nikupashe.
unajikaza.
Kama yalianzisha mama nani kukwambia mama Vintishi, mimi ngoja nikueleweshe vizuri. Kweli bwana. Mimi yule kaniagiza akaniambia nenda. Sawa? Na kuna dawa aina hizi tatu. Ya kudekia, ya kuoga mwenyewe na kumtilia shemeji. Iwe kuna chakula, iwe kwenye maji. Umenielewa hapo?
Mi Waswahili Swahili saki kama mna kazi ya kufanya. Si anajikuta piskali, anajikuta ana hela, anajikuta dondada.
Ndio hiyo sasa. Dawa yake ipo jikoni kwa inachemka. Dawa yake ipo jikoni inachemka. Basi kanipa dawa hizo tatu. Sasa nashindwa jinsi ya kuanza kufanya zile dawa. Yule mama ananifuatilia kwenye begi anavyopekua. Yaani
Sasa umezeka wapi Khadija?
nimevifunua godoro, nimeziweka. Kwa hapa namlia timing tu hapo.
Hadi
Kwa sababu yule mama kuna sayansi moja amenipa. Ameniambia sasa hivi ni machungwa hata mbegu zile anazotema yeye katika mdomo wake zile konki. Sasa hapo eneo fulani ndo ambaye naitaka kuifanya sasa.
Khadija unashinda. Maana wanasemaje msemo mmoja, mtakacha uvunguni sharti kuinama.
Ndo mimi.
Khadija umeinama.
Habari ndo hiyo.
Lakini angalia kuna jiti lingine ukiinama sije likatokea kwa nyuma.
Asubutu. Sio kwangu.
Plani yenu nzuri, lakini sasa yule mama Vintishi mimi simpendi mwanangu, kwa sababu kuna kipindi nilienda nikagombana naye sana. Mimi kumbe alikuwa na mipango mizuri.
Umzanie ndiye kumbe sie. Au mzanie sie ndo ndiye. Upo.
Kwa kweli yani wao ndo anakuja huyo nani?
Aje bwana, aje. Unamuogopa? Sio unamuogopea nini wewe? Yaani kwanza mama Vintishi angenipa hata na dawa nimfanye kama zezeta likikaa na lolio.
Singakuharibia.
Yaani mimi baada yeye mimi kufanya kazi afanye kazi yeye.
Sasa Maventisha anataka apate maumivu waziwazi.
Sema ndio hivyo, likiwa zezeta litambui kama nini nafanyiwa. Bora lipate maumivu likiwa linajua nini kinachotokea.
Ngoja, kwani Mama Khadija wewe kwenda tu safari yako umeshinda nini? Kwamba ili jumba limekuvutia nini?
Mtangazaji acha umbea. Mimi nimeamua kumsafirisha baba mkwe, ngambia nenda napita hapa kuna udugu wangu nataka nikaona nani. Alijua si naenda kwa udugu gani, kumbe narudi kwa Khadija. Alizania mimi nitamwachia Khadija hivi hivi twende niende naye mimi yeye mbele mimi nyuma. Wewe subutu. Hivi Khadija, mbinu zote za kichawi nilizokufundisha mwanangu kote kokote. Una kishindo cha kisalama.
Hicho kijisalama hiki kinakushinda nini wewe Khadija wewe mwanangu?
Sio kama kinanishinda. Sijui umenielewa. Dawa ninazo, jinsi ya kuanza kufanya hizo dawa nashindwa kwa sababu nyumba hii ni ya kitajiri, alafu wale ni matajiri. Yule mwanamume ni tajiri, haiwezekani from nowhere nikamtilia dawa sijui amejikinga vipi, ndaumbuka mwanao.
Kwa bado unakula bata tu. Ah, ndio maana hutaki kurudi nyumbani. Yaani hata kunipa vitu vyovyote kumbe unang'ang'ania kukaa hapa. Ndio hicho uchokalia.
Plani zangu sijazitimiza.
Ndio hizo plani zako kumbe.
Yaani sijatimiza.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani.
Sasa unaenda wapi?
Wewe naenda nyumbani.
Unaenda wapi sasa mama?
Niache.
Ngoja kwanza Madija, kaa kwanza.
Jamani.
Nini kae nini?
Kaa kwanza tuongee kidogo.
Khadija.
Kaa kwanza tuongee kidogo basi Madija.
Ngoja niende nyumbani kwako.
Kwa ngoja
Kaa kwanza mimi kuna vitu nataka nikuulize.
Mtangazaji, haya unanitia nini?
Kaa kwanza hapa kuna vitu nataka nikuulize viwili tu. Viwili tu vya mwisho.
Kweli tu.
Mama.
Kaa kwanza nakuuliza vitu viwili tu.
Naenda nyumbani mimi.
Sawa,
Juma ananisubiri huko.
Kwa
Kwa hiyo nini? Khadija, si umeniambia hapa una jambo lako?
mama.
Mbona umepaniki?
Mama.
Mimi naenda kufanya mambo yangu.
Ngoja kwanza Madija. Huyu si ni mwanao?
Uwe, jamani.
Mwanangu.
Anapofanya mwanao sina mama unafaidika. Akipata pesa na wewe mama si unapata.
Akipata pesa na faidi. Mtangazaji tena wewe ni shahidi. Unakumbuka?
Ile ilitokea kama bahati mbaya, wewe ukumbuke.
Asubiri nimtafute Salama. Alafu nitakapoenda nyumbani kwanza. Alafu nikirudi namtafuta Salama namwambia mbinu zake zote.
Unamwambia nini sasa?
Mama unaniuza mama, kumbe umekuja hapo kunidadisi tu, kumbe unataka kuniuza mama.
Mama nini?
Mama nakuomba mama yake Mungu si.
Ngoja kwanza, ngoja. Kwamba utakumbuka habari ya dawa zipo kwenye.
Maana mimi kwani nina kisukari kusema nitakuwa na kumbukumbu napoteza. Ananijua vizuri Khadija kwa sababu mimi mwenyewe mtaa mzima ananijua kama mimi mama Khadija ni mbea.
Unataka nini basi usisemele.
Sema.
Kuna hela? Maana mimi mamako nyumbani leo peche ya lolo.
Sasa mama si ungeongea mambo kama haya.
Sielewi.
Sasa mimi hela bado mimi kupata hela.
We ningekuja Mwanza hapa ni ungenipa.
Sasa mimi bado kupata hela jamani.
Sasa unakaa jumba lote la kitajiri ile hata hela ubani.
Ngoja, wewe Madija unaumia sana Khadija kukaa kwenye ile jumba la kitajiri, ameacha kule Uparanta unajiwasha peke yako.
Mimi uparanta kujiosha peke yangu sio tatizo. Basi hata ananiletea kidogo kidogo chochote. Ye kakaa huku kakaa tu. Anategemea nini? Khadija.
Wewe sawa, hayo inakuuma hiyo habari ya Khadija kuangalia TV ile inchi 60.
GTV kubwa.
Manyama nyama unayokula.
Feni linampepea.
Maana mnakulaga na pilau Khadija.
Simu kapewa.
Pilau la kuku.
Tena pilau la kuku Khadija.
Ngoja majuisi juisi mnakunywa.
Sana
Natengenezaga mwenyewe.
Bata wananitia kichefuchefu. Bata
Kwa nini siku hizi upendi kwanza bata nyama ya bata?
Wachafu. Bata wachafu na
wachafu eh? Khadija wachafu eh?
sasa tuongee tatizo.
Mtangazaji.
Ngoja.
Unaenda wapi mama?
Tapika mwanangu, tapika. Sibisha tapika. Mimi sasa ngoja niarishe.
Mama usiende.
Ngoja kwanza.
Mama nakuomba bwana usiwe hivyo mama.
Ngoja kwanza. Wewe Khadija, vile ulivyokuwa unasema mama nanuka kikwapa bado nanuka.
Jamani.
Ehe, nanuka.
Amna.
Nilikuwa nakutania.
Nanuka.
Unuki bwana ulikuwa nakutania.
Na.
Yaani pale wewe hujaujua mbinu zile za Juma, Juma ajue hivyo.
Yaani Khadija hapa nishaupata wote, nishakusanya data, nilikuwa na kuchora tu niyapate yale. Sasa nishapata, subiri.
Basi kama vipi Khadija umsamee Khadija muende wote nyumbani.
Mimi siendi.
Ehe.
Mama sikiliza, mama sikiliza, mama sikiliza.
Ngoja basi.
Kwani wewe unataka kuwa dondada? Ka sasa nikwambie kitu.
Au
Kama vipi upewe mzigo wako hapa hapa.
Sikiliza nikwambie bwana.
nipe chochote Khadija.
Sio chochote. Huyu akishaondoka humu ndani salama.
Maana hata wewe unakuja.
Ina maana wewe tena kule basi kwa tunapangisha. Tunakaa hapa. Friji kila kitu. Matunda gani vile unapenda gani sasa? Matunda gani?
Khadija usiendrama.
Ngoja huo ufupi wote unaishi unakuwa mrefu.
Maepo.
Kikwapa chote kinaishi unaanza kunukia.
Mtangazaji acha dharau, nitakurukia vichwa vya romance.
Haya basi aishi. Nazungumzia tu kikwapa chote kitaisha. Si utakuwa unamwogesha mama?
Yaani Khadija kanizalilisha.
Anaoga au ndamtilia na maji. Sikiza sasa tunabadilika. Yes, ajue hata kufusha udi humu ndani.
Yaani ananiambia mimi
Mimi nakununia uji.
Yaani kwamba ajui ndio maana ananuka.
Yeye huyu ndani msalama.
hata akinipetipeti vipi hajanipa chochote hapa, niondoke nyumbani kwenyewe. Sasa hivi namtegemea Juma. Juma mwenyewe hata alijiwezi wala nini. Mkubwa unatoa kitu gani?
Kwa ndo maana ukaamua kuja naye hapo, kuja kuniharibia ili tukapata shida wote na yule kijana na yule mwanaume.
Najua yeye ukitoka akienda wapi chochote mtakileta, hata kama ni mchicha mkavu na
La. Yeah.
Na Khadija siku hizi unakula peke yako kamsahau mama yako.
vidali ya mchele.
Ukapata pesa ukadharuka.
Tena
Sasa mimi hapa kwa watu mama, siwezi from where nimebeba kibakuli nenda mtaone, yani nitaonekanaje sijui jamani. Alafu
beba hela, niletee hela mamako, si unajua mimi napenda udodi.
sasa hela yenyewe mimi mpaka nitumwe mama gengeni, bado sijapata hela mimi hapa, ila ndo nakaribia kupata hela mpaka nitumwe kwa change zinazobakia zile ndo utakuta 200 imebaki, nikuletee 200.
Mavintishi kasha kudanganya.
Hata
Sasa kama wewe mpaka upate 200 ndio ilete, sasa mimi ndo naenda.
mama mama.
Ah, nenda. Achana naye, achana naye.
Jamani. Hivi mama, wa mama kama wapo jamani, wa mama wapendi maendeleo ya watoto wao kweli? Hey.
Kwani wewe Khadija hiyo, lakini si ni kweli ilikuwa ni mipango yako mwenyewe?
Sawa, lakini simemhusisha kama mama yangu jamani, mama mbona ameniuza? Mama usi jamani.
Ngoja kwanza, si wewe unataka umharibie Salama?
Ndio.
Okay, tutamwambia Salama basi.
Na wewe acha bwana. Bwana we.
Ah, mimi si katika tu yani kuongea naye Salama kwamba Khadija bwana amesema hiki na hiki.
Sasa wewe nakuhusu nini? Nani yako Salama mpaka umtetee? Ukumbuki mimi alichokifanyia? Ukumbuki? Naomba unyamaze, piga kimya. Yaani piga kimya nakwambia.
Lakini nyaa mambo si wamesema ilishaisha mama Vintisha na
Wewe sikiliza, mavi ya kale hayanuki. Sawa, hata kama yatakuwa yananuka ameshakauka, mimi sijali wala nini. Mimi nataka nidili naye. Aliniumiza sana mimi moyo wangu kwa mume wangu Juma. Alijua jinsi gani mimi ninavyompenda yule kijana. Yeye ndo kanifanyisha mpaka moyo wangu ume expire kumpenda huyo tena. Juma.
kama tembe, basi waambie watazamaji wa subscribe ili nisiende kusemelea.
Subscribe.
Sema subscribe jamani, asije akanisemelea mwenzenu.
Subscribe jamani, asije akanisemelea mwenzenu huyu mtangazaji naye mnafiki kama nini. Yaani kwanza kisikupendi kifupi. Ah.
Kwa hiyo kama unipendi mimi naenda kusemelea. Basi sema na unanipenda.
Oya sikiliza, mimi Salama simuogopi. Mwambie fresh yani. Mimi nisha.